Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman wassalamati wal islam wattawfiqi lima tuhibbu wa tarda rabbuna wa rabbuka Allah. Huu ndio uliokuwa mwongozo wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama pindi ambapo mwezi unapoandama. Lidhalika, ndugu yangu Muislamu, hongera kwako kwa ujio wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Alikuwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni mwenye kuwapongeza wanafunzi wake ambao ni masahaba wake Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, akiwaambia kwamba umekujieni mwezi wenye kheri, mwezi wenye baraka, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala huifungua milango yake ya kheri ndani ya mwezi huyo. Lidhalika ikaja katika hadithi iliyokuwa sahihi akisema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ya kwamba ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan yupo mwenye kunadi, ananadi akisema ya kwamba ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alshar aqsir, ewe mwenye kutaka kheri, huu ndio wakati wa kheri, pupia kunako kuzitafuta kheri hizo, na ewe mwenye shari, ewe mwenye kutafuta shari, punguza, acha, nenda mbali pamoja na shari hizo uweze kujiepusha kwazo. Kwa minajili hiyo, ndugu yangu muumini, mambo matatu endapo utashikamana nayo ndani ya mwezi huyo, basi itakuwa kwako saumu yako na funga yako ya mwezi mtukufu wa Ramadhani itakuwa tofauti na vile ambavyo utakavyokuwa ni mwenye kutaraji. Jambo la kwanza, shikamana na saumu yako ukiwa mwenye kusaumu kisawasawa katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ukitambua ibada hii kwamba ni ibada iliyokuwa muhimu kabisa, pasina kusahau lengo kubwa la yake Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kutufaradhishia ibada hii. Hivyo ibada ili iweze kutimia, sharti mbili kuweza kupatikana: kuweza kuwa wenye ikhlasi katika matendo, pili tuwe wenye kufuata mwongozo wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo ni juu letu kutambua na kujifunza aliishije na alikuweje Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana. Jambo la pili, Ramadhani hii ni Ramadhani ikiwa kwamba unataka kufaulu ndani yake, basi ni juu lako kuishi hali ya kwamba ukiwa na program maalumu za kiibada, ukiwa na program maalumu za kila mlango wa kheri ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Katika ibada, swala za usiku, anza ufungue mlango wa ibada hizo. Katika sadaka, utafute mlango katika nyanja tofauti, maskini, mayatima, kuwalishiza, kuwapa futari na mengineyo. Huyu mlango usije ukaufunga wala ukakosa nafasi ndani ya mlango huyu. Na tatu, mwisho kabisa, tambua ya kwamba Ramadhani hii huenda ikawa ni yako ya mwisho. Hivyo mkirimu mgeni huyu, hivyo mfanyie mema mgeni huyu, kana kwamba hautoweza kumpata tena katika uhai wako. Endapo kwamba utatambua haya matatu, basi utaishi ndani ya Ramadhani hii ukitambua ya kwamba ni fursa, na fursa kamwe haipati kuweza kujirejea mara mbili. Allah, twakuomba namna ulivyo tuwezesha kuweza kuingia ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, twakuomba utuwezeshe ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuweza kutekeleza yaliyokuwa mema. Ziepushe nafsi zetu na yaliyokuwa mabaya, na uzisalimishe nafsi zetu kutokamana na matamanivu mabaya, kutokamana na yote ambayo yatakayokuwa kinyume na yale ambayo unayoyaridhia na kuyapenda kwayo Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bihadha alqadri naktafi, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.